Kwa bahati mbaya John aliteleza alivyokuwa anatembea. Aliteleza akaanza kuserereka. Unaambiwa huu ulikuwa ni mwinuko mkali ambao unaelekea baharini moja kwa moja, na John alikuwa anajitahidi kunusuru uhai wake, maana yake akianguka moja kwa moja basi anaweza akapoteza maisha. Alishikilia kwa nguvu sehemu alivyokuwa anateleza na vidole vyake, ila ghafla akaanza kuteleza tena. Aliteleza huku akiwa anahangaika kujidaka, akafanikiwa kujidaka huku akiwa amejizuia pamoja na kichwa chake. John alikuwa anateseka sana kwa sababu ilikuwa ni accident tayari ishatokea ajali, ila ghafla akaanza kusikia simu yake inaita kwenye begi lake. Sasa hapo ajui aichukue simu apokee aombe msaada au afanyeje. Akachukua mkono mmoja ili atoe simu ili aombe msaada, ghafla akaanza kuteleza tena. Unaambiwa alijishikilia kwa nguvu sana, ila nguvu zake hazikuzaa matunda, akaanza kuteleza upya kabisa. John akajizuia kwa muda mrefu sana ili mradi asiweze kupoteza maisha yake, ila alikuwa tayari ameshachelewa kwa sababu alianza kuteleza kwa kasi sana kiasi kwamba akafika mwisho kabisa wa mlima akawa amejidaka, na akifanya kosa moja tu basi John ataanguka moja kwa moja kwenye yale maji ambayo yalikuwepo baharini. John akaendelea kujishikilia kwa nguvu, alijishikilia akaona kabisa nguvu zake zinamuisha, na vilevile akaamua tu kujiachia moja kwa moja akaanguka kwenye yale maji. Ile kuanguka, kwa bahati mbaya mguu ukajigonga kwenye mwamba mgumu. John pale pale mguu wake ukavunjika. Ile anataka atembea anasimama tu hivi, ghafla mwili ukaishiwa nguvu akazima pale pale. Unaambiwa John alivunjika mguu, simu yake ilizima, alikuwa na msaada wote. Unaambiwa alikaa kwa muda mrefu sana, zaidi ya mwezi na katika hiki kisiwa, ila baada ya muda mrefu zaidi John aliweza kupata msaada na kuja kuokolewa, akaenda kutibiwa nyumbani na akapona kabisa.